بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، ndugu zangu Waislamu, kama alivyotangulia kuzungumza mwalimu wetu Sheikh Abu Muhammad kwamba katika dakika hizi chache kutakuwa kuna mazungumzo hapa ambayo ni muhimu, na naanza mazungumzo yangu haya kwa kusema ya kwamba mashekhe wetu Allah wahifadhi wanafanya jitihada kubwa na wanafanya da'wa katika kuieneza na kuifahamisha manhaji hii kwa watu, na da'wa hii da'watu salafiyya, ili watu waifahamu. Alhamdulillah, kazi hii inafanywa na inafanywa kwa viwango vya kisawasawa kabisa, kuifuata misingi ya dini yetu, wakieneza da'wa hii kwa ilmu kama yalivyokuwa maamrisho ya Mola wetu mtukufu. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, sema uwaambie Muhammad, hii ndiyo njia yangu na walingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ala basira, kwa ilmu. Lakini katika hali ya kawaida hutarajiwa kwamba watakuwepo wapinzani na watakuwepo wapingaji. Hili ni jambo la kawaida la kimaumbile linalotarajiwa. Hata ukiisoma Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kwamba mitume pia katika da'wa yao kuwalingania watu kumwabudu Mola mmoja walipata huo upinzani. Katika Suratul An'am Allah anasema, Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwa shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufa al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wama yaftarun. Kadhalika tumemjaalia kila mtume ana maadui. Hili nataka kuonesha tu kwamba ni katika kanuni za kimaumbile za kupata upinzani katika da'wa, walingania watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kumekuwepo na upinzani, kumekuwepo na kupingapinga, kumekuwepo na upotoshaji, kumekuwepo na ubadilishaji wa mambo, maana mambo yalivyozungumzwa kugeuzwa. Hali hiyo ipo. Na katika maeneo yetu haya da'wa hii, da'wa salafia, pia imepata wapingaji wengi kwa tofauti zao na rangi zao. Kisema rangi na kusudia ile aina, kwa sababu da'wa hii imekuwa ni dango ambalo kila mwenye mshale wake anarusha pale, na hapo ni katika sehemu ya kuitafakari sana. Khawarij, Jamaatu Tabligh, Alhizbiyun na makundi mengine, dango lao la kurusha na kuharibu ni katika da'wa as-salafia. Lakini da'wa as-salafia haiathiriki, iko imara tangu enzi hizo mpaka sasa, kwa sababu imejikita katika misingi ya sawasawa kabisa. Wapinzani hawa mara nyingi ujumbe ukifikishwa wao utafuta namna ya kuubadilisha na kuupotosha, na wengine wako hadhir kusikiliza kitu gani kimezungumzwa, jambo gani limezungumzwa, apate pa kusema, pa kuchafua, au ajiingize ingize tu katika maneno maneno, ili mradi tu litimie lile lengo lao la kuipiga vita dawa hii. Katika vijana hao ni kijana mmoja mdogo, kwangu mimi pia ni mdogo sana tu kwa umri, anaitwa Muhammad Bachu. Mmekuwa mkimsikia. Mimi kwa kawaida sipendi kumsikiliza. Kwa kawaida hawa wapingaji hawa ambao ukisikiliza hupati kitu cha maana sana au cha maana kabisa, sipendi kupoteza muda wangu kusikiliza. Nasikiliza lakini si mara nyingi, maana kuna wakati mwingine kwa sisi wanafunzi kuna jambo unataka kulisikiliza ujue kuna jambo, kuna kitu gani. Ukisikiliza ona kuna baadhi ya shubha, lakini ukisikiliza mtu kila unavyosikiliza hakuna kitu, ni kejeli, dharau, kujitukuza na mambo mfano wa hayo. Kwa hiyo haileti raghba ya mtu kupenda kusikiliza. Mimi ni katika watu hao. Mara nyingi akizungumza baadhi ya rafiki zangu mimi hunitumia clip. Hapa kuna chat wala sijazifuta bado, baadhi ya rafiki zangu kwa nyakati tofauti na kwa maudhui tofauti wananitumia, huyu kijana vipi? Mmoja ya juzi kijana huyu alikuwa akimshambulia Sheikh Abdul Fadhil. Sasa yule bwana akasema, huyu kweli amekasirika, huyu kweli ninavyomsikiliza mimi anaweza kweli kumshambulia Sheikh Abdul Fadhil kwamba hana ilmu anayo yeye. Basi kaandika maneno mengi ndugu yangu yule. Mimi nikaandika chini tu kwa ufupi ni kumjibu. Mwingine akaniambia mimi shekhe, rafiki tunaitana mashekhe sisi wengine si mashekhe. Huyu kijana bwana Ananiudhi sana. Mimi nilikuwa nikipenda kumsikiliza baba yake, lakini huyu Sasa katika muda huu mimi napenda kumjibu mazungumzo yake aliyofanya hivi karibuni. Na mara nyingi yeye anataka ajibiwe na mashehe zetu, Sheikh Abul Fadhl na Sheikh Abul Khattab Abdullah Humaid. Kila ukisikiliza mazungumzo yake basi unaona anatafuta fursa ajibiwe, mbona hawa hawanijibu? Jambo linamuuma sana, kwa nini asijibiwe na Abul Fadhl au asijibiwe na Sheikh Abdullah Humaid ambaye anamsema vibaya sana kwa maneno mabaya sana. Mengine mmeyasikia nyinyi kwa sababu yanawekwa katika ma YouTube huko. Sisi tunamwambia hawa mashehe zetu hawatakujibu. Kwa hiyo kama lengo ni wakujibu wao, wao hawatakujibu. Wao wana kazi kubwa sana ya kutusomesha sisi ilmu. Hawana kazi ya kutafuta vitu ambavyo havina maana, wakae hapo wapoteze muda wajibu. Hawezi kukujibu wao. Tukiwa sisi wanafunzi tupo, tena sisi wanafunzi wenyewe ni wengi. Wakati mwingine sisi wanafunzi tukikuangalia tunaona kama mbona bado pia kama si mwanafunzi mwenzetu huyu. Sasa kama una matarajio mashehe wetu hawa watakujibu, hawa hawana muda huo. Sisi tutakujibu, na tuko wengi sana, na mimi ni katika ule mdogo wao yule. Kwa hiyo kadri watakavyokuwa wanapanda watakuwa wanakuja wale. Sina hakika watakuwa wako wangapi, lakini sisi tuko wengi, 200, 300. Wewe huna kiwango cha kujibishana na mashehe wetu hawa, huna hicho kiwango. Hujihurumii tu nafsi yako, bado hujapata utulivu, labda kwa sababu ya utoto ulionao, lakini labda tunaamini ukishasogea mbele unaweza ukatulia. Hawa si kiwango chako kabisa. Kwa umri, wana umri mkubwa, wana mambo makubwa, wana busara nyingi katika ilmu, ndiyo kabisa bahari ambayo wao watakuwa wakiogelea. Wewe ufukweni husogei bado sana. Juzi palifanyika muhadhara hapa, Sheikh Abu Hashim alizungumza kuhusu taarifu ya manhaji ya salaf, halafu likaulizwa swali. Swali kwa mujibu wa Sheikh Abu Muhammad ni kama vile kulikuja makaratasi mengi yanayomuuliza mtu huyu. Swali liliuliza kuhusu hali yake, na limeulizwa swali hili kwa sababu watu wako wengi. Limeulizwa swali hili kwa sababu ya zile tashwishi zake zile na baadhi ya mambo anayoyafanya, kujinasibisha yeye na manhaji hii, lakini mara akafanya hiki, mara kaenda kwa huyu, mara akamsema huyu, mara kaingia msikitini karekodi kisiri katuma huko, mara kazungumza hili. Kwa hiyo zile tashwishi zile na yale mambo ambayo amekuwa akiyafanya, nadhani yaliwasukuma baadhi yetu wakaandika swali wakalileta hapa, bali ni maswali. Halafu Sheikh Abu Muhammad akaambiwa alijibu, kwa sababu kijana aliyeulizwa ni Mzanzibari na yeye anatoka huko, kwa atakuwa anaijua hali yake. Sheikh Abu Muhammad akalijibu, akasema ili jawabu mbona ni fupi tu na lilifanyika hapa. Akaitaja kauli Ya al-Imam Sufyanu Thauri alipokuwa akiulizia hali ya Ar-Rabi', imeandikwa haya: lamma qadima Sufyanu Thauri al-Basra ja'ala yanzuru ila amri Ar-Rabi', kisha thumma sa'ala an madhhabihi qalu ma madhhabuhu illa as-sunnah, qala man bitanatuhu qalu ahlul qadar qala huwa qadari. Aliuliza kuhusu Ar-Rabi' madhhabu yake, akaambiwa madhhabu yake ni sunna. Akaambiwa, akauliza marafiki zake, marafiki zake ni watu wa ahlul qadar, basi akasema huyo ni qadari. Sheikh Abu Muhammad akauliza marafiki zake ni nani? Zaidi ya mara moja, nadhani labda mara mbili au mara tatu. Halafu likapatikana jawabu, Abu Qatada, Bahero, wakatajwa wale marafiki zake. Sheikh akasema sasa kama marafiki zake ni hawa, basi jawabu limeshapatikana, kwa sababu masalafi wanafahamiana, wanajuana, wana urafiki, wako pamoja, wakienda huku, kama ni kuna daura kama hivi wapo, kama kuna jambo wapo. Sasa huyu marafiki zake sio hao, ni akawataja ni watu fulani. Kisha Sheikh Abul Fadhil baada ya kuwa jambo limeshamalizika, Sheikh Abul Fadhil baada ya kuwa jambo linaendelea, maana amelimaliza Sheikh Abu Muhammad, Sheikh Abul Fadhil akasema huyu Abu Qatada huyu ni daia huyu wa kihizbi, yuko Mombasa, yeye anamfanyia kampeni. Akamtaja yule mmoja katika wagombea urais wa kule Kenya ambaye huyu bwana Abu Qatada anamfanyia kampeni, akasema huyu yuko katika mambo ya kisiasa. Halafu Sheikh Abul Fadhil akasema huyu Abu Qatada huyu anadua, huyu anadua huyu, mimi naomba Sheikh Abdallah Abul Khattabi aiseme. Akapelekewa maiki Sheikh Abdallah akaitaja hiyo dua kwamba huyu bwana walialikwa kwenye futari. Basi katika mazungumzo yale akasema, bwana mimi, amwambia yule mgombea urais, sasa mimi nimekuombea dua mbili wewe. Dua ya kwanza Allah akujalie uwe rais. Dua ya pili hii sikwambii hii mpaka ukishapata urais. Mshaelewa hapo eh? Dua hii ya pili hii sikuambii hii mpaka ukishapata urais. Maana yake ni kwamba ukishapata urais sasa nitafute, usinisahau. Mimi nasema tu, si mkasema ni kasema yeye. Baada ya Sheikh Abdallah kusema hivyo, Sheikh Abul Fadhil akasherehesha kwa ufupi kidogo tu kuhusu huyu bwana, kisha akasema kuhusu hiyo dua, kisha akasema huyu bwana huyu ndiye ametajwa na Sheikh Abu Muhammad kuwa ni rafiki zake. Kadhia ikawa imekwisha hapo. Sasa kijana huyu ndiyo akaanza kujibu kama kawaida ya hawa jamaa waliopinda almunharifun, huwa wanaweka mambo ya kebehi kebehi. Kwa hiyo hata ukiyasikiliza yale mazungumzo yake mwanzo pana kebehi kebehi pale. Hawa salafia jadida hawa,
Katika mji wa Moshi kulikuwa kuna semina ya kielimu wakifanya ndugu zetu hawa masalafia jadida.
yani ina maana mazungumzo yote yaliyozungumzwa, vitabu vyote vilivyosomwa, maelezo yote yaliyotolewa, lakini yeye bado hajaelewa. Anasema hawa salafia jadida hawa mambo ya kawaida, sisi hatuna shida nayo hayo. Anabaki na mambo yake na maneno yake. Halafu akasema hapa nataka kuanza mazungumzo yangu.
Sasa hapa ndo pahala ambapo mimi nataka kuanzia mazungumzo yangu,
Tena mazungumzo yangu nataka kuzungumza na Abul Fadhil khasatan.
na hili Twamzungumza hasatan Sheikh Abul Fadhl Qasim Mafuta,
Kwa maana Abul Fadhl pekee kabisa kwa umaalumu. Kwa nini? Kwa sababu yeye Abul Fadhl ndiye aliyeonesha kwamba Abu Qatada akafanya jambo baya.
kwa sababu yeye ndo alokuja mbele za watu kuonyesha kwamba Abu Qatada amefanya kosa kubwa kumwombea dua nani? Huyo William Ruto ambaye si Muislamu.
Hilo jambo la kwanza. Halafu akasema kiuhalisia Abu Qatada hajakosea wala hajafanya jambo la kukejeliwa.
Kiuhakika kwamba Abu Qatada hakukosea wala hajafanya jambo la kustahiki kukejelewa kwa mujibu wa sheria.
Maana ati kwa mazungumzo yale anasema Sheikh Abdallah Abul Khattab amefanya kejeli, kumkejeli huyo Abu Qatada.
Sasa huyo aliambiwa njoo lete hiyo dua, akaja akaileta kikejeli kejeli, maana ili mradi kumkejeli yule mtu kwa hiyo dua aliyoiomba. Sasa hapa ndo pahala ambapo mimi nataka kuanzia mazungumzo yangu, na hili twamzungumza hasatan Sheikh Abul Fadhl Qasim Mafuta.
Kwa hiyo anataka kumzungumza sasa huyu Abul Fadhl hasatan, kama vile anamuweza. Kijana we. Akasema Kasim Mafuta katika hili ana mambo mawili, ima ni mjinga, ima ni mjinga au anafanya khiana.
Kiuhakika kwamba Abu Qatada hakukosea wala hajafanya jambo la kustahiki kukejelewa kwa mujibu wa sheria. Na Qasim Mafuta kwenye hili, wallahi, imma moja katika mawili watachagua yeye na wanafunzi wake, na sisi tunasema kwa insaf wala tumdhulumu. Imma ni mjinga, haya mambo hayajui, na hilo si aibu kwa shekhe kuambiwa jambo hulijui. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Inawezekana kasoma huko hili hajaliona,
Hapo akasema hili la ujinga haliamini sana, ye anaamini katika khiana. Hili la pili hili naliamini hili.
na sisi hatutaki kuamini hivyo kwamba hajui, uongo. Imani yetu atuambia upande wa pili, mwafanyia watu khiana shekhe, mwafanyia watu khiana ya kielimu, kuwaficha jambo ambalo alijua ili tu aonekane fulani ni mbaya, ukafunga funga mambo, kamwombea dua mtu si Muislamu, ili aonekane kwamba jambo hilo baya wakati kisheria lipo. Atachagua mwenyewe. Atasema mimi nilikuwa mjinga, ile jambo silijui, baada ya hivi tutakavyoeleza kwa ufupi hapa. Awaseme nilikuwa najua lakini tu nimetaka kumfedhehi.
Akazitaja aya pale kukumbusha kuhusu khiana. Nyingine akazitaja kwa makosa, nyingine hata sijui anamaanisha nini, kwa sababu aya ilipokaa na hicho anachotaka kukithibitisha yeye ni vitu vili tofauti. Tutayaona hapo mbele kidogo, wala si mbele sana, kwa sababu mazungumzo yetu si marefu haya. Halafu akasema rafiki yangu Kasim Mafuta, kama ulikuwa hujui.
Sasa kama ulikuwa hujui rafiki yangu Kasim Mafuta,
Sasa twajiuliza, rafiki yake Kasim Mafuta, urafiki na Kasim Mafuta ulianza lini? Maana shekhe hajuani naye wala hajakutana, sio kwa maana kwamba walishakaa hivi kwamba wamezungumza, wewe nenda ule urafiki ule. Kukutana sijui kama amekutana, ule rafiki yangu. Yani ana maneno ya kebehi hivi na dharau dharau hivi. Allahul musta'an. Akaitaja hadithi, sema hii iko katika Musannaf Ibn Abi Shaiba. Akaitaja hadithi kwamba jaa rajulun yahudi ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala ud'u Allah li. Alikuja mtu mmoja Myahudi kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ewe Mtume niombee. Kisha Mtume akamuombea kuongezewa mali na watoto. Akasema yafaa kumwombea dua kafiri, yafaa.
anasema hivi huyu bwana, yajuzu duau lilkafiri, yaonyesha kwamba inajuzu kumwombea dua nani? Kafiri.
Akaendelea na mazungumzo yake. Sasa hapo kwanza nataka tusimame, nataka niwarudishe nyuma kidogo tu kuhusu swali lililoulizwa na jawabu Lililotolewa. Swali lilitaka kujua hali yake huyu. Jawabu likaja kwa kauli ya mwanawachuoni wa zamani kabisa kwamba huyu kwani marafiki zake nani? Marafiki zake huyu ni fulani. Halafu hao fulani hao, huyo fulani huyo akatajwa kwamba huyu ni hizbi, huyu fulani huyu yuko kwenye kampeni, huyu yuko kwenye mambo ya siasa huyu, na yuko kwenye kampeni, anamfanyia kampeni mmoja kati ya wagombea urais wa huko Kenya. Halafu yakaja hayo mambo ya dua. Baada ya kumaliza hiyo nukta ambayo imetajwa na mashekhi kama kufafanua, likazungumza swala, alafu ana dua huyu Sheikh Abdul Khattabi akatutajia ile dua yake aliyoiomba. Kijana anasema nataka kuzungumza na Sheikh Abdul Fadhil hasatan. Haya kitu gani? Abul Fadhil yeye ndio ameonesha kwamba Abu Qatada akafanya jambo baya sana, na kiuhalisia Abu Qatada hajafanya kosa wala hajafanya jambo la kumfanya akejeliwe. Bwana Mtume swalla salam katika hadithi iko katika Musannaf Ibn Abi Shaiba iko hivi. Nukta ya msingi imejadiliwa au haijajadiliwa? Msinijibu, nikishamaliza mazungumzo yangu nitawaambia. Nukta ya msingi ilikuwa huyu bwana huyu, yeye watu wake na marafiki zake ni watu wa ni hizbi. Hilo jambo limesemwa hapa na likaelezwa hapa kwamba huyu bwana huyu watu wake si masalafi, ukiachilia mbali mambo yake mengine aliyonayo, hiyo nukta hiyo tu, marafiki zake ni mahizbi, hizbi fulani katajwa hapa. Sasa mimi nilitarajia kwa mtu anayenakish masala kwa misingi yake alitakiwa afanye moja ya mambo mawili. Kwanza, ima akatae kwamba huyu Abu Qatada si rafiki yake, hilo moja. Pili, kama akikubali huyu Abu Qatada ni rafiki yake, basi athibitishe kwamba Abu Qatada si hizbi. Hili la kwamba Abu Qatada ni rafiki yake au si rafiki yake, hili amelisema mwenyewe na akalithibitisha kwamba ni rafiki yake na ni mtu anashirikiana naye, wakifika huko Mombasa yeye kama kuna watu wengine wanashirikiana naye, lakini yeye yuko mbele katika kuwapokea.
Abu Qatada huyu nyie wengi mnaweza msimjue kwa sababu si Mtanzania, ni mtu wa Kenya. Lakini mkiangalia ile CD ya mazishi ya Sheikh Nasor Bachu, katika mashekhe waliotoka Kenya waliohudhuria, alipata nafasi ya kuzungumza, mtamuona mule. Anaitwa Abu Qatada. Yaani njia nyepesi yenyewe kumjua ni hiyo. Basi huyu bwana ambaye huyu ndo rafiki yake, na kweli mimi rafiki yangu sana tu huyu bwana. Hata nikienda Mombasa, nikienda Kenya, anayetupokea ni huyu. Anayetupokea taban, bila shaka atakuwa na watu wanashirikiana nao wanaoandaa ule ugeni na nini, lakini yeye ndiye anayetupokea na sisi tunafikia katika mikono yake. Kwa hiyo hilo liko wazi kabisa, ni mtu ambaye tupo naye, wala hatuna kificho ficho katika hilo, ni mtu wa sunna, wala hamna matatizo.
Kwa hiyo hili amelikiri kwamba huyu ni rafiki yake. Sasa ilibaki sasa kusema kwamba huyu bwana huyu si hizbi, huyu ni salafi kwa sababu kadhaa kadhaa kadhaa. Kabla huja kwenda kwenye habari ya kwamba kamuombea dua kafiri, hajamuombea dua kafiri, kabla ya huko ilitakiwa useme hapa. Sijui mmenipata hapo au bado? Mmenielewa? Sasa nukta hiyo haipo katika mazungumzo yake yote.
Na mimi nilikuwa nikisikiliza sikiliza, nikasikiliza mwisho kabisa namaliza huko, akasema huyu bwana anasema hisbi. Nikasema ngoja labda